PELEKENI SALAMU wale wanaouza karafuu wakawa wananunua kwa pishi, hawana mamlaka hayo. Haya mambo ndugu zangu kwenye awamu hii hayana nafasi, na iwe viwavyo na wende cha 9 cha 10, sisi tukiwakamata tutawafilisi mpaka nyumba zao wanazoishi. Hatuwezi kukubali ndugu zangu, ule ni uchumi ndugu zangu, na kama ni uchumi leo mnalalamika kwamba pembe linauzwa bei hiyo. Sasa uchumi ule ukibakia Zanzibar, ina maana fedha za kigeni zitapatikana na maendeleo mazuri yatapatikana ndugu zangu. Shirika la ZSTC pekee ndio lilopewa mamlaka ya kununua karafuu, si mtu mwingine wala kikundi cha watu. Na nyewe wenyewe mnayaona, hamtaki kuhadithiwa. Leo akina mama mnapewa mikopo, mnapewa, mnakwenda kupanda mwani. Akina baba wanafanya biashara, wazee wetu wanalipwa shilingi 50,000 kwa kila mwezi, na watu wengine wale ambao wamestaafu wanasaidiwa kupewa kila mwisho wa mwezi ufea wao. Sasa tusifanye hivyo tunavyofanya, na kuna watu wanaona kwamba wanamfanyia zoezi hili Dr. Hussein, tunajifanyia sisi wenyewe, na kama ni kukukomoa, ni kukukomoa sisi wenyewe, kwa sababu kaya maskini kweli mnalipwa kaya maskini, tena idadi ya watu wengi sana. Hakuna serikali inayofanya hivyo. Tiangalieni Mheshimiwa Hussein ambavyo anafanya hivyo. Hawajaweza kuwalipa shilingi 50,000 wazee. Zanzibar imewezekana. Hebu mpigieni makofi Mheshimiwa Rais.